News, Nairobi.
Naam, kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa ikishirikiana na waziri wa afya Daktari Deborah Barasa walifanya ukaguzi wa pamoja wa kuanzishwa kwa mpango wa bima ya afya SHA katika kaunti hiyo. Mpango unalenga kusajili maelfu ya wakazi katika kaunti ya Mombasa na viunga vyake. Waziri Barasa na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir walitia saini makubaliano ya ushirika wa serikali kwa mradi wa huduma ya kitaifa vifaa. Ushirikiano huo utavipa vifaa vituo vya afya vya umma katika kaunti ya Mombasa, vifaa vya matibabu ambavyo vitahakikishia utoaji wa huduma bora za afya kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa.
Sana tena, sababu nilitop up na 6,600 lakini nimepata 280,000. Hiyo si shukurani? Kwa hivyo ni asante kwa serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti, muendelee kutusaidia na tuwe tunapata matibabu mazuri kutoka kwenu.
Kwa upande wa SHA, jana peke yake tuliweza kuregister 20,100 jana. Leo mpaka sasa ni wamefika watu 6,229 mpaka sasa hii, na ni Jumamosi, na tunaweza kujua sasa means testing ni wangapi ambao kwamba watahitaji kuweza kulipiwa ili waweze kutumia level 4 na level 5.
At national level, we've had more than 17.5 million Kenyans that have registered under the Social Health Authority, and we are happy to see that now we are integrating the NEMIS data into SHA registration so that the parents can identify, and if these are their children, they can be able to confirm, and this has actually been piloted here.